Mama mkwe aka kamzigo umepewa na mkweo. Kamchele kidogo ili na yeye apike hiki kipindi cha mwaka mpya aenjoy na nyinyi, si ndio? Mama mkwe, shemeji. Usiniangalie hivyo bana, mimi nitaona aibu. Au nakukera? Umekasirika? Katoto. Chukua wewe, si ndio? Utampa mama mkwe. Nakupenda sana katoto. Hata mke wangu twende ndani. Ndani mke wangu. Shemeji, mkifika msalimie mama mkwe, si ndio? Mke wangu. Yaani kina Masaga na kina Masome wakiniona anaweza akajua mimi nimekuwa mwanaume wa da. Kumbe mimi hiki ni kiburudisho tu.
Karibu. Shosti huyo. Salamu, jinsi tulivyomisia. Karibu nyumbani jamani. Karibu. Karibu bwana.
Asante.
Shemeji. Karibu bana shemeji.
Asante sasa hivi shemeji.
Safi, karibu sana. Nilikuwa nafua kidogo namsaidia bibi hapa.
Asante. Hamna shida, mambo kusaidiana.
Ingieni ndani.
Karibu kwa kweli.
Asante.
Vipi mke wangu? Mpeleke mgeni ndani.
Nikupokee.
Mpeleke mgeni ndani kabisa.
Karibu shoga yangu. Aisee, soko.
Asante. Asante mama mjengo.
Mke wangu, namalizia. I love you.
Love you too.
Aya.
Karibu. Asante mama Mjengo.
Yaani aka kachipisi kadogo hivi wageni wengine wanakujaga na manjaa yao. Wanaweza wakataka tuanze kushare, alafu kachipisi kenyewe kamebaki kadogo wakati leo mimi nimekaotea. Nimeomba hela ya chipisi mwaka mzima hapa sipewi. Napikiwa tu mambo mengi ya mengine tu. Mimi mke wangu kwenye mambo ya kula sijielewaki. Kumbe tunakula na mgeni.
Njoo kae tu.
Vizuri sana. Yaani familia inatakiwa tule pamoja, si ndio? Shemeji. Sasa ngoja nije mke wangu nikuonyeshe jambo.
Chakula tena na
Hamna na mbwembwe tushemeji. Kula shoga yangu.
nakula shida.
Haya, karibu.
Yaani mke wangu, kuna watu unajua mke wangu hawapendagi kula na watu. Si ndio shemeji? Hebu ninawishe kidogo. Mimi huyu shemeji nimempenda kwa sababu mke wangu bana, kuna watu hawapendi kula na watu. Nini shida mke wangu? Niache, usinifinye. Mke wangu hapa. Yaani nini? Tulia. Shemeji, hiki sina. Mbona unanifinya? Usinifinye bana shemeji, hii sina kutosha hii. Tule shemeji. Mke wangu. Tule.
Usijali rafiki yangu, huyu shemeji yako kashazoea utani. Muda wote yeye ana utani utani tu, sogeza sahani kuongeza.
Shida.
Ah, karibu.
Mke wangu, watu wanene hawapendi kula. Wewe mbona hatuelewi? Hawa watu wanene wana mambo yao ya diet. Usije kwa sababu halafu hizi ngano kwenye diet haziruhusiwi. Ndio maana nimempa ka kipande kadogo na kakubwa kidogo. Na ka chai. Hata chai yenyewe hii ni nyingi. Shauri yako. Mwisho wa siku mtu atoka hapa kafutuka. Wewe angalia mtu mwenyewe ana tii tatu. Shauri yako, anakaziwa, ana katumbo, ana matako. Tule mke wangu. Mmesusa. Kula. Kuna pilau linakuja wiki ijayo. Kula mwaka mpya.
Dagaa, umejuaje kumfurahisha shemeji yako leo? Maana ndo mambo yake haya.
Nilimsikia anaongea mara kakaa jikoni.
Mke wangu, two people wake zangu hawa. Si ndio? Nani kanirudisha nyumbani tena?
Shemeji yako akakupikia.
Maana haka katakaa haka. Nikamisi kidogo, mimi nikajua mtu wapika.
Shoga yangu hebu niingie jikoni ni uongo.
Mke wangu, leta ngoko hii tena.
Kogoko sopo umeweka uroho tu.
Jamani. Yaani mke
Ni kitamu. Sikuhadisi.
wangu, yaani nikwambie, napenda sana hawa dagaa mimi yani, unajua?
Najua.
Shemeji, asante kwa kupika hawa dagaa. Mbona chakula kina chumvi nyingi hivi? Halafu unania
Shemeji, nini lakini shemeji?
huu ni uharibifu wa chakula. Chakula mbona umeweka chumvi nyingi hivi? Unajua gharama ya huu mchele?
Kuna chumvi gani humu shemeji?
Hawa dagaa wamepanda ndege, kanitumia dada yangu Anisia. Na huu mchele alituma mama Anisia uje kwangu.
Hivi ulichokifanya mume wangu unakijua?
Wewe unajua alichokifanya?
Hata kama hukuwa na sababu yoyote ile mume wangu wa kumtemea chakula.
Yeye amefanya tukio la kijangili.
Lipi? Lipi tukio la kijangili alilofanya? Chakula si ni kizuri hiki.
Yaani amefanya unyanyasaji wa kijinsia kwenye chakula, ameweka chumvi nyingi.
Sasa alifanya makosa ya kijinsia hapa ndani, ni yeye au ni wewe?
Amekifanyia ufirauni chakula kukiwekea chumvi nyingi.
Wewe ndio umekosea zaidi kumtemea yeye chakula. Kutupa chakula hivi, kweli unatupa chakula hivi? Kweli?
Mke wangu, usinipande kwenye kichwa changu.
Sio kweli bwana.
Ameweka
Chakula kitamu kama nini hiki, kwa unasema sijui kaweka chumvi nyingi. Yaani wewe ndio uone chumvi, sisi tusione chumvi kweli?
mke wangu huyo amefanya mambo ya kifirauni. Ameweka chakula kwenye chumvi nyingi. Shemeji, kwa nini umefanya hivi? Unajua gharama ya hawa dagaa? Hawa dagaa wamepanda ndege kuja hapa. Dada yangu mimi amenitumia hawa dagaa kwa ndege.
Sasa ndio umtemee chakula kweli?
Amenikwaza, amenikwaza, nimekasirika.
Kuna wewe umeshindwa mume wangu kuongea tu hivi hivi kama chakula kina moja mbili tatu mpaka utoe chakula tena kilikopo mdomoni ndio umtemee mtu kweli?
Kiukweli mke wangu nimeumia. Shemeji, umenikwaza, niombe msamaha.
Mbona unakuwa hivyo lakini mume wangu?
Umenikwaza. Amenikwaza. Sijapenda kwa kweli, nimeumia. Mke wangu, chukua maji, soda kwenye friji na hawa dagaa ongeza na ukwapo wote.